Tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana pamoja Zaburi ya 27, Zaburi ya 27 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Zaburi ya 27 kifungu cha 11 mpaka cha 14 tunasoma kwa kupokezana. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka kwa sababu yao wanaoniotea.
Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wamenitokea, nao wakawa wengi kama kundi.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngojee Bwana.
Tafadhali tuketi na tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba ile ya 60, wimbo namba ya 60, Ufalme wa Mungu uenee popote. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tumekusanyika hapa kuabudu katika roho na kweli. Twakuomba kwa unyenyekevu ufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu na kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, tupate kukua katika neema na utakatifu, tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumuungamie Mungu dhambi zetu zote. Sehemu ile ya kwanza. Mungu mwenye enzi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke, tuimbie Mungu wetu nyimbo za sifa 380, kitabu kikubwa, na kitabu hiki kidogo, kurasa wa 283, Zaburi ya siku ya ufunuo na majira yanayofuata. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote.
Na aya ya siku hii inasema hivi: tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na tuombe. Ee Bwana, twakusihi uzifikishe kwa Baba kwa wema wako wa mbinguni haja za watu wako wakuombao, ili wajue wapasayo kutenda na kupewa nguvu ya kuyatimiza wayajuayo. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha, haleluya, haleluya na asifiwe, haleluya, haleluya na asifiwe. Washindi watafurahi kukanyaga
Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu la akiba. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova, sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutaziimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu la akiba. Sifa na heshima Somo la pili tunalipata kutoka barua kwa Warumi, mlango ni ule wa 6 mstari wa 3 hadi wa 11. Warumi mlango wa 6 mstari wa 3 hadi wa 11, na watangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu, tuweze kutuzalia matunda atakayodumu hata uzima wa milele, na tuimbe wote haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi zote.
Mwana
Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Tafadhali tuketi.
Ndio
Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima.
Tukienenda nuruni kama Kristo alivyo kwenye nuru, yeye twashirikiana naye kwa damu ya Yesu Mkombozi,
Oh, kwa damu,
kwa damu ya Yesu Mkombozi. Tukienenda nuruni kama Kristo alivyo kwenye nuru, yeye twashirikiana naye kwa damu ya Yesu Mkombozi,
oh, kwa damu,
kwa damu ya Yesu Mkombozi. Uzima huo,
uzima huo tumeuona na kuwahubiria ninyi, tena twashuhudia uzima wa milele.
uzima huo,
Uzima huo tumeuona na Ninyi tena twashuhudia uzima wa milele. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Uzima huo tumeuona na kuwahubiria ninyi, tena twashuhudia uzima wa milele. Uzima huo tumeuona na kuwahubiria ninyi, tena twashuhudia uzima wa milele. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima. Na hii ndiyo habari tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu wetu ni nuru na uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo ya ushirika ya siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, leo tarehe 8 ya mwezi huu wa Januari. Maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 27 mstari wa 14 yanasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana bariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu amewatendea katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili, tunaendelea kuandikisha wanafunzi wapya kwa ajili ya darasa la kipaimara kwa mwaka huu wa 2023 na 2024. Wazazi na walezi wote wanaombwa kuleta majina ofisini wakiwa na vyeti vya watoto vya ubatizo na utambulisho kutoka kwa mzee wake wa mtaa au kiongozi wa jumuiya yake anayosali. Watu wazima wanaohitaji huduma ya ubatizo na mabarikio wafike ofisini pia. Wanafunzi wa kipaimara wa mwaka wa pili wataanza darasa lao siku ya Jumamosi ya tarehe 14 saa 2 kamili. Mkutano mkuu wa 31 wa ushirika utafanyika tarehe 18 ya mwezi wa 3. Idara na vikundi vyote ambavyo bado havijaleta taarifa za vikundi vyao wanakumbushwa waziwasilishe ofisini kabla ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Januari. Mungu akipenda tutamshika mkono Mchungaji Leon Shirima siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hivyo basi, idara, vikundi na watu binafsi wote tunaombwa kujiandaa kumshika mkono mchungaji wetu. Asanteni, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu.
Tunakushukuru sana Mzee Ndiringo kwa kuweka matangazo hayo mbele yetu kwa ufasaha, na kama maendelezo ya matangazo, basi tupokee tangazo kutoka kwa Mchungaji Enoch. Karibu mchungaji.
Wapenzi wa Usharika wa Moshi Mjini,
Wapendwa wa Kristo wa usharika wa Moshi Mjini, Bwana Yesu asifiwe sana.
napenda kuchukua nafasi
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutuleta hapa nyumbani kwake
sala na maombi
kwa ajili ya sala na maombi, lengo na kuleta habari njema
kuhusu darasa la lugha
kuhusu darasa la lugha ya alama
ambalo nyumbani,
ambalo ni nyumbani kwenu.
darasa la lugha
Darasa la lugha ya alama wanataka kuanza hapa Moshi Mjini.
wote
Wote tufahamu lugha ya alama kwa ajili ya kusaidia viziwi. Hiyo ndio lugha wanayotumia. Vile vile darasa linasaidia Moshi Mjini kwa sababu sehemu ya kwanza ya Tanzania kutoa lugha ya alama kwa kutumia kwa viziwi. Yupo mzee mmoja Yupo mzee Mgonja, yupo mzee Msuya na wengine pia wamejifunza lugha ya alama hiyo. Kwa hiyo nawaomba mjiandikishe katika ofisi ya mchungaji au mwinjilisti Swai au Bikileo. Ili darasa rasmi lianze, usiwaze gharama, hakuna gharama. Kulipa nauli ya mwalimu wa lugha ya alama na kununua vifaa na kopi za mafunzo. Usifikiri lugha ya alama ni ngumu. Labda ukutane na mzee Msuya na yuko mzee mwingine anaweza akawaeleza, kwa msio na wasiwasi. Viziwi wengi wanataka kuwasalimia, anawaza atakusalimia vipi? Anasema shikamoo, hapo anapita. Anaweza kukuambia shikamoo. Sasa utajibu nini? Unatakiwa useme marahaba, ashakuwa. Au anakuambia Bwana Yesu asifiwe, unasema amina. Utasema vipi sasa? Hujui. Kwa hiyo anaomba kuwakaribisha mjiandikishe, mjifunze. Mungu awabariki.
Muhimu wa kuanza darasa kwa ajili ya lugha ya alama. Kwa hiyo basi, ili tuweze kuanza darasa ambalo tunafikiri lianze mwezi Februari, wale ambao watapenda kujifunza waandikishe majina ofisini, na baada ya kupata majina hayo tutaweka utaratibu muda ambao tutaweza kukutana kwa ajili ya kujifunza lugha ya alama. Tuchukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametulinda toka tulipoachana Jumapili, na leo tena ametupa kukutana katika ibada hii. Na kwa sababu wengine wala hatujaonana mwaka huu, niwe basi kila mmoja amtakie jirani yake heri ya mwaka mpya. Kuna mwingine ambaye amefika ibadani wala hakuna mtu amemsalimia asubuhi, afadhali aje kanisani apate mtu wa kumsalimia. Najua tukiwa ibadani tunakuwa wastaarabu mno kiasi kwamba hatuna hata muda wa kumtazama jirani yako na kumpa furaha. Ni vizuri tukafurahiana tunapokuwa ibadani kwa kweli. Haleluya. Hebu salimiane basi vizuri jamani. Kila mmoja. Kuna mwingine ambaye amefika ibadani wala hakuna mtu amemsalimia asubuhi, afadhali aje kanisani apate mtu wa kumsalimia. Haleluya. Lakini vizuri sasa ungemtazama jirani yako, hebu mtazame kwa uso wa tabasamu. Haleluya. Tunaendelea kuandikisha wanafunzi wa Kipa Imara, na niombe zoezi la uandikishaji liende sambamba na kutayarisha vifaa. Ni vizuri unapomwandikisha mtoto mafundisho hakikishe kwamba ana Biblia, ana kitabu cha nyimbo, ana kitabu cha mwanafunzi Furahini katika Bwana, ana daftari, ana kalamu. Kwa wakati huu tutajiandaa sasa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Tutaimba wimbo namba ya 64.
Zaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Maneno ya Mungu ambayo tumepewa kwa siku ya leo ni kutoka Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa kwanza. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, na watangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutuumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Tunakushukuru kwa kutukomboa katika damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tunakushukuru kwa Roho Mtakatifu anayetutakasa kila iitwapo leo na kutufanya kuwa watoto wako wapendwa. Tunakushukuru kwa utunzaji wako Mungu. Hata usiku uliopita ni wewe uliyetulinda, na wengine pia walipita katikati ya maumivu ya usiku, lakini umewapa neema kuingia katika nyumba yako. Tunakuomba ukutane nao, ukiwaponya magonjwa yao na kuwaweka huru, e Bwana. Lakini pia sisi sote tumekujia, tuna haja na wewe, kila mmoja kwa jinsi yake. Wengine wamejawa na mizigo nafsini mwao, wengine wana mahangaiko ya hapa na pale. Wewe Mungu ujuaye yote, ukutane na haja ya kila mmoja. Zaidi ya yote Mungu, tunatamani kusikia ujumbe wa neno lako, maana neno lako ni uzima. Tunakuomba sasa ubariki watoto wako wanaposikia neno hili na mtumwa wako anaponena, kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena fursa hii kuwasalimuni wapendwa wangu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliokuwa likizo ya Christmas na mwaka mpya, tunawakaribisheni tena katika usharika wenu wa Moshi mjini. Karibuni tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake. Katika ibada hii ya leo tunakumbushwa juu ya ubatizo wa Bwana Yesu, lakini pia kwa njia hiyo kukumbushwa juu ya ubatizo wetu. Ndugu zangu wapendwa, tuna kawaida ya kukumbuka siku za matukio muhimu katika historia ya maisha yetu. Tunakumbuka siku ya kuzaliwa, na wengine tunapewa na zawadi na keki na kadhalika. Tunakumbuka siku ya ubarikio, siku tumepata kipaimara. Wakati mwingine tuna kumbukumbu ya ndoa, na hasa kama ndoa inakwenda vizuri. Na wakati mwingine pia tuna kumbukumbu ya wapendwa wetu waliotangulia. Mwingine anasema kuna mpendwa wangu alitangulia, ilikuwa tarehe fulani, anakumbuka siku hiyo, anamshukuru Mungu na kadhalika na kadhalika. Ni mara chache sana utasikia Mkristo akisherehekea au kuadhimisha siku ya ubatizo wake. Ni mara chache sana unaweza kumsikia mtu anaadhimisha siku ya ubatizo wake. Ni kweli pia kuwa wengi wetu ama hatujataka kujua tarehe tulipobatizwa au hatukumbuki. Na wewe mwenyewe ni shahidi, inawezekana kweli hujui tarehe ulipobatizwa. Inawezekana una cheti cha ubatizo lakini hujawahi kuangalia ulibatizwa lini, na wala hujui nani alikubatiza, na wala hujui ulibatiziwa wapi. Haleluya! Hiyo ni changamoto eh? Basi nikuombe utakapofika nyumbani tafuta cheti chako, na wanafunzi wangu wa kipaimara nitawauliza walibatizwa lini, walibatiziwa wapi, nani aliwabatiza. Hayo ni maswali ambayo nitapenda yakae kwenye vichwa vyao. Na si kwamba tukumbuki kwa sababu tulibatizwa tukiwa wadogo, maana kama hiyo ingekuwa sababu tusingekumbuka tarehe ya kuzaliwa, maana tulibatizwa baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo ingekuwa kwamba hatukumbuki kwa sababu tulibatizwa tukiwa wadogo, tungesahau hata tarehe ya kuzaliwa. Hata wale waliobatizwa wakiwa watu wazima nao wana ugonjwa huo huo wa kutokukumbuka siku ya kubatizwa kwao, na hata kama wanakumbuka lakini hawaadhimishi. Na hisi hatujafahamu vya kutosha jambo kubwa linalotokana na ubatizo na baraka zake katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Leo Ni siku ya kumbukumbu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia tukio hili ni vema pia kila mmoja wetu atafakari juu ya ubatizo wake, ahadi na misingi yake. Kupitia ubatizo wa Yesu Kristo tunaendelea kupokea ufunuo wake ulioanzia siku alipozaliwa, ambapo wachungaji makondeni waliokuwa watu wa kawaida kabisa, tena watu maskini, walipata neema ya kutangaziwa habari njema. Malaika aliposema, msiogope, maana ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Siku ya ufunuo au Epifania ambayo tuliadhimisha juzi Ijumaa tarehe 6 ni kumbukumbu ya Yesu kujifunua kwa mataifa. Na siku hii ya leo, Jumapili hii, tunapoadhimisha ubatizo wake, tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu alijifunua kwa Wayahudi kuwa yeye ni Masihi, yeye ni mwana wa Mungu, tena mwana mpendwa wa pekee wa Mungu. Kwa hiyo kuna kujifunua kwa wale waliokuwa wachungaji makondeni ambapo walipata habari kutoka kwa malaika, lakini pia Yesu amejifunua kwa mataifa kwa njia ya Epifania. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na sasa anajifunua kwa Wayahudi kama mwana mpendwa, tena mwana pekee wa Mungu, na sauti inasikiwa ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Nitazungumza mambo mawili makubwa na kisha tutakwenda nyumbani kupata chai. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza habari ya ubatizo wa Yesu ambaye amebatizwa na Yohana. Yesu alitoka Nazareti, mji usio na sifa wala umaarufu sana, na anakwenda mto Yordan ili abatizwe na Yohana. Yohana alikuwa anahubiri ubatizo wa toba, na hivyo walikuja wale ambao waliguswa maisha yao na kuona wana mambo ya kutengeneza, na hivyo wakamwendea Yohana wakiziungama dhambi zao na kuuliza tufanye nini? Na Yohana anawaambia mambo ya kufanya ili waweze kupokea ubatizo huo na basi kupata ondoleo la dhambi zao. Kinyume na hawa wengine, Yesu hakuwa na dhambi ya kutubu. Na ukisoma kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 3 utaona mabishano kati ya Yohana na Bwana Yesu. Yohana anamwambia Bwana Yesu, mimi sistahili kukubatiza wewe, bali wewe unastahili unibatize mimi. Na Yesu anamwambia hapana, fanya hivyo maana ndivyo inavyopasa ili kutimiza haki yote. Pamoja na kwamba Yesu hakuwa na dhambi, bado anaujia ubatizo wa Yohana kwa kuwa ulikuwa wakati wake kujitambulisha hadharani. Kumbuka, ni kupitia ubatizo huu ndipo ambapo sauti inatoka ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yesu kumjia Yohana Mbatizaji kuliashiria kuwa muda wake wa kujitokeza, na ambao pia ulikuwa muda wa Yohana kupungua ili Yesu ainuliwe. Muda huu ulikuwa umewadia. Ni katika tukio hili ambalo sasa Yohana anarudi chini na Yesu anainuliwa juu. Maana Yohana alikuwa ni sauti tu anayetengeneza njia, na baada ya matengenezo haya anamwacha mwenye njia ainuliwe ambaye ni Yesu Kristo. Na Yohana alishashuhudia kwamba yeye kama Yohana hana hadhi hata ya kufungua gidamu za viatu vyake, na kazi ya kufungua gidamu ilikuwa kazi ya watumwa, kazi ya watumishi. Yohana anasema hata hiyo kwa Yesu yeye hastahili. Yesu alibatizwa ili kujihusisha na wanadamu wenye dhambi, yaani wewe na mimi. Akawa mmoja na sisi wenye dhambi bila yeye mwenyewe kufanya dhambi. Tunasoma katika kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa 2, hasa ule mstari wa 6 na kuendelea. Anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Na alipoonekana na mfano wa mwanadamu, alinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ilikuwa njia ya Mungu kuonyesha upendo wake kwa wanadamu, kwani ni mwanzo wa safari ya kuuendea Msalaba. Ubatizo wa Yesu ulitokeza fursa ya kujifunua kwamba yeye ni mwana mpendwa na mwana pekee ambaye Mungu amependezwa naye. Watu walisikia sauti hiyo na kutambua kwamba huyu ni Masihi. Ufunuo huu ndio ambao ulitokeza ushuhuda wa kutufanya sisi tumwamini na kubatizwa. Ni kutoka ushuhuda huu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Ushuhuda huu umetokeza nguvu ambayo umetufikia sisi nasi tukaamini na kubatizwa na kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wakati wa ubatizo wa Yesu ulikuwa muda wa kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta kwa kazi ya ukombozi ambayo alitumwa kuifanya. Na ukiendelea mistari inayofuata, ni baada ya ubatizo tu ndipo anapopelekwa nyikani kujaribiwa, na katika majaribu yale matatu mnakumbuka kwamba alishinda, maana alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika ubatizo tunapata nguvu ya kushinda, tunapata nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaweza kushinda majaribu. Ni kupitia ubatizo huu Yesu alitakasa maji yote ya ubatizo atakayotumika kwa jina la Utatu baadaye. Kumbuka maneno ya Yesu aliyomwambia Nikodemu, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ni Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 3 na ule mstari wa 3. Kwa Yesu hakubatizwa kwa sababu alikuwa na dhambi, la hasha. Alibatizwa ajifanye mmoja wetu, aungane katika historia yetu, lakini wakati huo huo aweze kuweka wakfu tendo la ubatizo ambao sisi sote tumepitia tunaomwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, tuuthamini na kuuishi ubatizo wetu. Tuuthamini na kuuishi ubatizo wetu. Wakristo wote mliohudhuria mafundisho ya kipaimara na kushika mafundisho vizuri, hatuna mashaka juu ya ubatizo wetu. Ingawa kila kona tuna watu matapeli wanaotaka kutupa mashaka juu ya ubatizo wetu ambao ni ubatizo kamili na mkamilifu wenye hadhi yote ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya wokovu wetu. Mafundisho kuhusu ubatizo yanatuhakikishia kuwa ubatizo ni maji yaliyoungana na neno la Mungu. Ni maji yaliyoungana na neno la Mungu. Tena maji yatumikayo kwa amri ya Mungu, na haya ni maji ya ubatizo. Pasipo neno la Mungu, maji yanabaki kuwa maji tu, hata kama angalikuwa kiasi gani. Lakini maji hata kama ni tone moja na neno la Mungu yana nguvu ya kumzaa mtu mara ya pili na kumfanya kiumbe kipya na shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Hakuna maji yafaayo, hakuna kiasi cha maji yafaayo kwa ubatizo, na kujaribu kuwaza juu ya kiasi cha maji yafaayo au yatoshayo ni kujichosha tu, ni kuchosha akili yetu na kujidanganya, kwani hakuna maji yatoshayo wala yasiyotosha. Kiasi chochote cha maji kikiungana na neno la Mungu yanafaa kwa ubatizo wa Kikristo. Ubatizo wa Kikristo una hadhi sawa na tohara katika dini ya Kiyahudi. Tohara katika dini ya Kiyahudi ilifanyika mara moja na tena kwa umri wowote, kwa watoto wachanga na kwa watu wazima waliochelewa kuingia tohara. Hali kadhalika, ubatizo unafanyika mara moja tu na kwa mtu wa umri wowote, kwani ni tendo la neema lisilotegemea akili ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya kutosha kupima ubatizo. Hivyo wote wanaobatizwa wana hadhi moja bila kujali umri, elimu wala jinsia. Katika ubatizo wote tunafanana, hakuna cha umri, hakuna cha akili, hakuna cha jinsia. Awe mchanga, awe kijana, awe mzee, wote tunapokea katika levo moja. Awe msomi au ambaye akwenda shule kabisa, wote tunapokea katika levo moja. Ni tendo la neema ya Mungu, halimtegemei mwanadamu yeyote. Ninajua kuna mikazo mingi kuhusu kiasi cha maji na umri, na hapa tunataka kusema tu kwamba hata wale ambao wana elimu ya juu sana, Profesa Chonjo, huwezi kutuambia maji yanavyoungana na Roho Mtakatifu, huwezi. Hata ungeongeza na shahada nyingine, ambacho unaweza kufanya tu katika hili, unaweza kutuandikia formula ya maji H2O, lakini vingine vyote hutaviweza. Hiyo unamwachia Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa awe mtoto mdogo awe mtu mzima, wote tunapokea katika levo moja. Kamwe ubatizo uliofanyika kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hauwezi kurudiwa, maana ni mkamilifu. Ubatizo haurudiwi.
Tohara hairudiwi. Mtu akishatahiriwa ameshatahiriwa tu, huwezi kumrudia tohara tena. Kwa hata katika ubatizo, mtu aliyebatizwa hawezi kubatizwa tena. Ikiwa ubatizo utakosa nguvu kwa kuwa ulibatizwa ukiwa mtoto na hukuwa na akili, basi kila mmoja wetu ana haki ya kukataa kuwa hajazaliwa, maana alipozaliwa hakuwa na akili. Hakuna aliyezaliwa akiwa na akili. Kwa hiyo kama swala ni akili, ungeanza kukataa kwamba hukuzaliwa. Na kama unataka laana, mwambie mama yako kwamba kwa sababu alikuzaa ukiwa mdogo hukujua, akuzae tena ukiwa mtu mzima ili ujue kwamba yeye ni mama yako. Hapo utapata laana ya kutosha. Ndivyo ilivyo kwamba tumezaliwa na Roho Mtakatifu bila ufahamu wetu, na hatuhitaji kuhoji Roho Mtakatifu ulinizaaje. Ukishaanza kumuuliza Mungu maswali, basi umekosa hadhi ya kuwa kiumbe wake. Ubatizo hufanyika mara moja tu, na kamwe usikubali kudanganywa ili kurudia ubatizo. Na hata wale waliojaribu kufikiri kwamba wamebatizwa mara ya pili, walichokifanya hakiwezi kuitwa ubatizo, bali ni ulaghai uliowashawishi kuogeshwa ukubwani, kuogeshwa ukubwani tena hadharani bila sababu ya msingi. Sio kwamba ulibatizwa, ila uliogeshwa hadharani, ukubwani, bila sababu ya msingi. Na hapa nawahurumia sana akina mama, maana mimi nimekaa Majengo na mara nyingine asubuhi napita kuangalia kule mtoni, kwa tumeotesha miti kule, nakuta jinsi ambavyo wamama wanatumbukizwa mtoni asubuhi, na amebeba kapu lake anaenda mbuyuni. Kabla ya kwenda mbuyuni anaweka kapu pembeni, anatumbukizwa mtorau asubuhi, tena kipindi kile cha mvua baridi, anaambiwa anabatizwa kweli. Na ufahamu wote huu, alikwisha kubatizwa. Sasa anaambiwa kwa sababu ulibatizwa na maji kidogo, unahitaji kubatizwa tena. Na hapa tunajiuliza, kwani dhambi zinakaa kwenye ngozi? Zingalikuwa zinakaa kwenye ngozi, kila siku tunaoga zingeisha. Na ashukuriwe Mungu kwamba dhambi hazikai kwenye ngozi, maana ingalikuwa hivyo. Hebu fikiri, mtu mmoja anaogeshwa hapa juu ya daraja la Mtorao. Itokee basi kwamba dhambi zake zimechukuliwa na yale maji, na mtu mwingine kule chini anakaenda kuchota maji ambayo yamechukua dhambi za mtu mwingine. Dhambi ngapi tumepeleka nyumbani? Kwa hiyo ukitaka kwenda kiakili, unaweza kuona tu kwamba kuna utapeli wa aina fulani, na ni mtu tu kufikiri. Kuhitaji PhD kufahamu mambo haya, unahitaji tu Roho Mtakatifu akufunulie kwamba Mungu amekuokoa alipokupokea kwa njia ya ubatizo mtakatifu. Wewe ni mtoto wa Mungu, ukapewa alama ya msalaba usoni na kifuani, ukaambiwa toa alama hii ukumbuke ushindi wa Mwokozi wako Yesu Kristo, wala usione haya kumkiri Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Thamini ubatizo wako. Muhimu katika ubatizo ili ufanyike, lazima kuwe na maji na neno la Mungu. Kumbukeni, hata mtoto mchanga akiwa katika hatari ya kufa, sio lazima kumtafuta mchungaji wala mwinjilisti. Kama wewe ni Mkristo, unaweza kumbatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hakikisha unatumia maji, usitumie fruto wala maziwa, tumia maji. Na mtoto aliyebatizwa hivi habatizwi tena, ila ubatizo wake unathibitishwa na mchungaji na unaulizwa maswali. Je, ulipombatiza mtoto huyu ulimbatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Ukisema sikukumbuka kutamka haya maneno, utasema huyu hajabatizwa, tutambatiza maana hajawahi kubatizwa. Ili abatizwe lazima utamke maneno haya, na kubatiza fulani kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini umpe jina, jina lake ni nani? Na umwekee maji kichwani mara tatu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na utaulizwa, je, ulipombatiza ulimbatiza kwa maji? Ukisema kwa kweli siku hiyo maji hayakuwepo, ila kulikuwa na maziwa, huo sio ubatizo, atabatizwa sasa. Na ukishakiri hayo, mchungaji hambatizi tena. Kumbuka nimewaambia ubatizo ni tohara. Huyu alikwisha kupata tohara, habatizwi tena. Haleluya! Kwa mtu asikudanganye kwamba atakubatiza mara ya pili, huo ni utapeli tu. Kwa njia ya ubatizo tunatakaswa na kuingizwa katika uhusiano na Yesu na kanisa lake. Huwezi kuwa Mkristo bila kubatizwa, lazima ubatizwe. Uhusiano huu unatuokoa na nguvu za shetani, dunia na mwili. Katika ubatizo tunapata nguvu yote ya kutuwezesha kushinda, ingawa tutazungumza changamoto yake baadaye kidogo. Uhusiano huu unatuokoa na nguvu za shetani, dunia na mwili. Tunaweza kuishi maisha ya ushindi katika Kristo kwa kuwa tunayo nguvu ya Ubatizo. Ubatizo unatuingiza kwenye ahadi. Hapa ndipo nataka nisimame kidogo. Ahadi hii inasema, ninyi mnaikumbuka jamani. Naomba mniambie inasemaje ahadi ya ubatizo? Semeni kwa ujasiri. Na lazima uanze mimi. Usiseme tu namkataa. Nani anamkataa? Mimi. Na ukipenda unaweza kutaja jina lako. Tuseme wote kwa pamoja. Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapo. Haleluya. Hapo ndipo kwenye nguvu ya ubatizo, kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Mara nyingine tumefanana. Zamani kwenye magazeti yale ya zamani kulikuwa na kitu kilikuwa inaitwa Chakubanga. Leo Chakubanga hapo kuna vibonzo, si ndivyo? Mabadiliko. Lakini Chakubanga yule alivyokuwa anachorwa au kipanya, wakati mwingine mguu wa kushoto unaelekea kulia na mguu wa kulia unaelekea kushoto. Na mara nyingi amekuwa ni maisha ya Wakristo. Tunaposema tunamkataa shetani na kazi zake zote, wakati huo huo tunamng'ang'ania shetani na kazi zake zote. Tunasema tunamtaka Mungu na nguvu zake, lakini wakati huo tunazikataa nguvu za Mungu. Yale tunayoyakiri na tunayoyaishi vinakinzana. Sio kwamba ubatizo hauna nguvu. Ubatizo unafanana na silaha yenye nguvu. Unaweza kupewa silaha yenye nguvu sana, submachine gun, lakini ina risasi. Usipoitumia ni sawa na mtu ambaye hana silaha. Unayo ndiyo, unaimiliki ndiyo, lakini usipotumia utashindwa kama ni vita. Na ndivyo tulivyo Wakristo, tuna nguvu kubwa sana ya ubatizo, lakini hatutumii nguvu tulio nayo, tuliopewa wakati wa ubatizo, nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaishi kwa akili zetu, tunaacha msaada wa Roho Mtakatifu, na kwa namna hii tunashindwa kila wakati kustahimili majaribu. Katika ahadi tunasema tunamkataa shetani na kazi zake zote. Na changamoto hii inaanza mwanzoni kabisa. Tunaleta watoto kubatizwa, na unamwambia baba askofu, na kwa baba askofu, kwa kweli unisaidie kubatiza ama mtoto wangu au mjukuu wangu. Na baba askofu kwa unyenyekevu mkubwa anakubali, anafika, anambatiza mtoto wako. Na tunamkaribisha baba askofu kwenye tafrija, na anafika kwenye tafrija, tunampa juisi yake na kahawa, kunywa kahawa yake na pilau. Baada ya hapo namwambia baba askofu, tunakushukuru sana kwa kufika, na anaondoka. Akishaondoka MC anatangaza sasa sherehe inaanza, sherehe inaanza. Tunamweka Yesu mbali kabisa. Utakatifu ule tuliopokea tunauweka mbali kabisa. Tunaanza vurugu zetu za kibinadamu from the beginning. Yale yote tuliyopokea, baraka tulizopokea tunaziacha, tunaanza kujivuruga wenyewe na kufikiri kwamba ubatizo hauna nguvu. Kumbe nguvu tumeifukia sisi wenyewe. Ubatizo una nguvu ya kutosha. Tunahitaji kujihoji, ndugu zangu wapendwa, haya yote tunayoyafanya tunamfurahisha nani? Tunamficha nani? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtapewa kwa ziada. Thamini ubatizo wako. Ubatizo wako hauna maana kama hutaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Maana ni tiketi ulipewa kwamba kwa njia ya ubatizo umekaribishwa kwenye ufalme wa mbinguni, na utafika kwenye ufalme huo ikiwa unasimama katika ahadi ile, kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ahadi hii ni muhimu sana katika imani na msingi wa wokovu wetu. Kwa njia ya ubatizo sote tunaingizwa katika utumishi wa Kristo. Kwa hiyo huo ni ufunuo juu ya Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tunao wajibu wa kupeleka ufunuo huu kwa watu wengine. Ndio maana hata leo tutatoa sadaka ya Epifania. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Tuwapelekee wengine wamjue Yesu, wamwamini Yesu, wamtegemee Yesu, wale ambao hawajamwamini wala kumtegemea. Jumapili ijayo tumekaribishwa kwa ushirika mtakatifu, meza takatifu ya chakula cha Bwana. Na Mtume Paulo anasema kila mtu na ajihoji, ndipo ukaribie mwili na damu ya Yesu. Kujihoji kwetu, hatujihoji kama tuna dhambi, tunajihoji jinsi tulivyo wa dhambi ili tutubu. Haleluya! Tunajihoji jinsi tulivyo na dhambi ili tutubu, maana hakuna mtakatifu hata mmoja. Tuna madoa madoa mengi tu, lakini muhimu ni kujitakasa mbele za Mungu, ni toba. Na ni wito wangu kwamba kila mmoja atayarishe maisha yake. Una jambo la Kutengeneza wewe na mwenzi wako, tengeneza. Una jambo la kutengeneza wewe na jirani yako, tengeneza. Usije madhabahuni kushiriki wakati una mambo katika nafsi ambayo hayajatengenezwa. Maana Mtume Paulo anasema kwa kufanya hivyo tunakula hukumu ya nafsi yetu. Ni kanuni ya kawaida kabisa ya usafi, ndugu zangu wapendwa. Chakula kishawekwa mezani, tunanawa kwa maji safi na sabuni kabla ya kula. Amen. Chakula cha kawaida kabisa tunanawa kwa maji safi na sabuni kabla ya kula. Na ukijifanya kwamba una njaa sana, unakula kabla ya kunawa, kuna hatari ya kula vijidudu ambavyo badala ya chakula kuwa afya mwilini unaanza kuharisha. Sio kwamba chakula kilikuwa kibaya, kunawa kwanza. Tunapokaribia meza ya Bwana, kila mmoja asafishe moyo wake. Yale ambayo yapo tuyaondoe, tutengeneze na Mungu, tutengeneze na wanadamu wenzetu, ndipo tukaribie meza takatifu ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atujalie baada ya kujikumbusha juu ya ubatizo wetu tuweze kuishi katika neema hiyo kubwa na ya ajabu ambayo hatukustahili. Tutunze kwa ukamilifu ahadi ya ubatizo wetu kwa wazi na kwa siri. Tutunze ahadi ya ubatizo wetu kwa wazi na kwa siri. Tukatae mambo ya aibu na kuishi maisha yenye ushuhuda mwema unaowastahili watoto wa Mungu. Aibu Mkristo kuishi maisha ya dhambi. Tushinde dhambi kwa nguvu tuliyopata katika ubatizo. Tuwe mashahidi wa Kristo kwa wazi na kwa siri, tukionekana na tusipoonekana, maisha yetu yamtangaze Yesu Kristo. Mungu alibariki neno lake. Amen. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba umesema nasi kwa maneno yako ya uzima. Asante kwa kutukubali kuwa watoto wako kupitia ubatizo mtakatifu. Tunakuomba utukumbushe ili tuweze kushika vema ubatizo wetu na kudumu katika imani siku zote kwa mashahidi wako waaminifu, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Kwa wakati huu niwakaribisha wale ambao mna shukrani za pekee, wale ambao mna sadaka zenu za mafungu ya kumi. Pengine wengine mnakumbuka kwamba leo ni siku yako ulipobatizwa. Inawezekana sio leo, lakini katikati ya leo mpaka Jumamosi hapa katikati hatutakutana tena. Kama unakumbuka siku yako ya ubatizo au ya ubarikio au ya ndoa, utaimba namba ya 440, Zaeni matunda mema 440, ile fungu la kwanza na la pili. Basi wale ambao mmejiandaa mfike mbele mara moja. Safisha matendo, safisha Mungu amewapa neema asubuhi hivi karibia madhabahu yake, mkiwa na shukrani zenu za pekee na mafungu yenu ya kumi, kwa kutambua wema wa Mungu katika maisha yenu, na kwamba si uwezo na nguvu zenu tu, lakini mkono wa Mungu uliotenda juu yenu. Mmefika mbele ya madhabahu ya Bwana kuendelea kuomba baraka, lakini pia kuomba ulinzi kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa asubuhi hii tena tarehe hii ya leo Mungu amenipa kibali nifanyike kuwa kinywa chake kuzitamka ahadi zake za ulinzi na baraka juu yako na uzao wako. Sikia sasa maneno ya Mungu ambayo ndiyo ahadi yake kwako. Tasoma Zaburi ya 20 mistari 5 ya kwanza. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Amen. Bwana atende hivyo na kuzidi kwenu na uzao wenu. Na tumshukuru Mungu. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Katika kila kona ya maisha yetu tunahisi manukato ya upendo wako. Tumeuona uweza wako, tumeuona ukuu wako, tumeuona upendo wako. Mbele ya madhabahu yako asubuhi hii wamefika watoto wako wakiwa na sadaka zao, wengine fungu la kumi, wengine shukrani zao za pekee. Ni kutambua na kuthamini wema wako katika maisha yao. Wamejiuliza, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Sasa Mungu amefika, ninakuomba uwape neema kuachilia madhabahuni pako, sio vipawa na vipaji tu, lakini pia nafsi zao, roho na miili yao viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza machoni pako. Nami mtumwa na mtumishi wako ninakusihi, sawasawa na ahadi uliompa mtumishi wako Sulemani alipokujengea hekalu na kumwahidi ya kwamba watu wako wanaoitwa kwa jina lako wakiomba kuikabili madhabahu hii, utakuwepo Mungu kusikia maombi yao. Nami nakuomba haja za watoto wako waliofika madhabahuni pako siku hii thibitike mbele zako Mungu, ambao wamefika wakiomba uponyaji ukawaponye katika jina la Yesu. Waliofika wakiomba ajira wajalie Baba wa mbinguni. Waliofika kwa ajili ya mitaji yao imeyumba na wanahitaji upenyo, Mungu dhihirisha nguvu zako katika hilo. Waliofika kwa ajili ya kuomba mahusiano katika familia au wao na majirani zao, Mungu wewe ni mwaminifu mno, usiwaache Mungu wala kupungukia. Waliofika kwa sababu wanahitaji wenzi wa maisha, Mungu usiwanyime. Waliofika wanahitaji watoto, Mungu nakuomba wakirimie baraka za watoto wa kike na wa kiume kwa kadri ya mapenzi yako. Kila mmoja Mungu sawa sawa na hitaji lake, sikia maombi yake. Maana ulisema ya kwamba tukiomba chochote katika jina lako utatupa. Na tumeomba haya yote katika jina la Yesu. Haya yote thibitike mbele zako Mungu wetu, na tukapokea sawa sawa na ahadi ya neno lako. Mungu tunakusihi, pokea shukrani za watoto wako na mioyo yao na maisha yao. Wanapoondoka waondoke wakiwa na ulinzi kutoka kwako. Wanapokwenda kutumika katumike wakiwa na ulinzi na baraka zitokazo kwako. Na ijulikane kwamba wamebarikiwa na wewe Bwana wa majeshi, kuingia kwao na kutoka kwao leo na siku zote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pokea baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda ukiwa umebarikiwa na Bwana.
Huyo mkombozi wa wote. Sasa ndugu, kazi yatungoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Sasa ndugu, kazi yatungoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Tuwe wanafunzi wake, tuhubiri Injili. Twendeni kwa mataifa ili waje kwa Yesu. Sasa ndugu, kazi yatungoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Sasa ndugu, kazi yatungoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini.
Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi sana. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watoto wako yanayotokana na kazi zao mbalimbali katika mashamba, mifugo, biashara kubwa na ndogo, kazi za sanaa, kazi za maofisini, za kuajiriwa na kujiajiri. Mungu ukaweka mibaraka mikononi mwao. Tumeleta tu sehemu ya vile ulivyotupa katika madhabahu yako. Tunaomba Mungu uvikubali na uvitumie vilete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa kwetu Moshi mjini na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, nasi twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Umbariki mkuu wetu wa kanisa na maaskofu wote, wachungaji, wainjilisti, maparish weka, makarani wetu, wazee wa kanisa, walimu wa Sunday School, viongozi wa idara zote na wote umeweka kutumikia, ili wajae ukweli wa kiroho na kanisa lako likaendelee kuimarika. Ee Bwana, Tuiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ukimbariki rais wetu na wasaidizi wake wote. Tunakuomba kwa ajili ya mahakama na bunge na wote waliopo mamlaka katika nchi hii, ili waweze kutuongoza katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Asante kwa ajili ya wale wote walioandika mahitaji yao na kuyaleta madhabahuni. Wewe Mungu uchunguzaye mioyo na viuno, ujuaye haja za watoto wako, kawakirimie e Bwana. Kila mmoja sawasawa na hitaji lake. Mungu wa mbinguni, kawaponye walio wagonjwa. E Bwana, wabariki madaktari na wauguzi na wote wanaojihusisha na wagonjwa, watende huduma yao kwa uaminifu na bidii. Katika siku hii Mungu, tunapenda kuwaleta watoto wetu wote mikononi mwako, na hasa wanapofungua shule. Mungu, tunakuomba uwalinde huko waliko, wakinge na hatari mbalimbali na hila za yule adui Shetani. Waepushe na marafiki wabaya na vishawishi vya yule adui. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya walimu. Mungu wape moyo wa staha, lakini pia Mungu wape upendo kwa watoto wetu na kutimiza wajibu wao kikamilifu. Usiwaache Mungu wala kuwapungukia, ili aliyokusudia kwa ajili ya watoto kwenda shule yakapata kutimia. Ewe Mungu wa rehema nyingi, wape neema ya kukujua wewe na kukuamini, kwani wewe ndiye chanzo cha maarifa. E Bwana, tusaidie sisi wazazi, na hasa wakati huu tunapokuwa na mahangaiko jinsi ya kupata ada kwa ajili ya watoto wetu. Mungu ingilia kati, bariki yale tunayoyagusa kwa mikono yetu, bariki yale tunayogusa kwa vipawa ulivyotupa. E Mungu, tupate riziki kwa ajili yetu, tupate hata za kuhudumia watoto wetu na familia, hivyo kukutumikia Mungu wa mbinguni. Wema wako usiondoke kwetu. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka ya Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sikia na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Nawashukuru ninyi wote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Waimbaji wetu wote asanteni kwa nyimbo zenu nzuri. Wazee wa sharika, asanteni kwa huduma yenu. Mungu aendelee kuwatumia kwa ajili ya utukufu wake. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Tunatoka kwa namba ya 62, wimbo namba ya 62.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen. Tunzeni kiapo hicho na Mungu atawabariki. Amen. Karibuni tena Jumapili.